Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki, ni kuombe ukae. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema hii aliyotupa tukawepo tena ibada hii ya jioni. Ni neema tena kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hizi neema ndizo ambazo inafika mahali zinakuwezesha unapopita katika magumu, unajikuta ule ugumu umebadilika kuwa mwepesi kwa sababu ya neema ambazo umeendelea kuzipokea kwa kutii, kwa kuwa na kiu na hamu ya kukaa mbele za Bwana na kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kama tulivyosema, ibada yetu au kama ilivyo kawaida ibada zetu za Jumapili jioni tunalenga sana, kama hatuna ratiba nyingine, tunalenga sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi nzuri aliyoifanya wiki nzima kwa ajili yetu sisi na watoto wetu, jinsi alivyotuepusha na mambo mengi, jinsi alivyotupigania katika mambo mengi, lakini jinsi alivyotubariki katika maeneo mengi. Ni kweli isiyopingika kwamba mpaka hivi ulivyo na uhai ulionao, Mungu amekubariki ndani ya wiki hiyo. Hapo katikati wiki hiyo ni wengi hawakupata neema ya kufika leo. Na mimi mwenyewe nikiwa shahidi ya kaka yangu mpendwa, nilimpenda sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini inawezekana kabisa umepita katika mapito, pita katika magumu, lakini Mungu akasimama pamoja na wewe, akapita pamoja na wewe katika hayo magumu, akatembea na wewe katika hayo mapito. Matokeo yake ukaona umeyapita kwa urahisi. Haleluya. Haleluya. Asema niite nami nitaitika, nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata kama ulipita katika magumu, yani manake Mungu bado alihusika sana kukupigania katika hayo magumu. Na lazima tumpe shukrani, lazima tumwambie Mungu asante. Haleluya. Kabla hujamuomba mengine, lazima mshukuru kwa yale aliyoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni shahidi, umepita katika changamoto gani, ulipita katika magumu gani, lakini ulivuka. Hata kama ulivuka kwa ugumu kiasi gani, lakini bado ulivuka. Na hata kama bado hujavuka, mwambie Bwana, naamini utanivusha. Hii wiki inaanza kesho, naamini sitapata tena hizo changamoto kama nilivyozipata wiki hii, maana rehema zako ni kubwa sana. Haleluya. Ndo lengo na kusudi la kuwa na ibada hii ya kumshukuru Mungu. Tunaita ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa sababu neno linatuagiza shukuruni katika kila jambo, haijalishi ni wiki ilitema, utamshukuru Mungu. Wiki ilibana, utamshukuru Mungu. Wiki ilifanyaje, utamshukuru Mungu kwa sababu yote aliyaratibu. Haleluya. Aliyaratibu na yakawa kama yalivyokuwa. Sasa hebu twende tukaangalie maandiko machache, tufanye hayo alafu tuendelee sasa kupangilia Wiki yetu ya kesho na kuiagiza na kuiamuru na kufunga kila mamlaka zote na kufuta kila ramani ambazo shetani ameshazichora ndani ya wiki inaanza kesho. Alichora ramani mbaya juu yako, juu ya maisha yako, juu ya kazi zako. Alishajipanga, walishajipanga kuzimu, walijipanga wapi ili kufanya uharibifu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazini kwako, biashara kwako. Yaani tukatae. Jina Bwana libarikiwe sana. Tukatae na kutabiri mambo mema ndani ya wiki hiyo inaanza kesho. Jina Bwana libarikiwe sana. Iko nguvu kubwa sana katika maneno ya kinabii, maneno ya kutabiri, kwa sababu hiyo nguvu ndio hiyo hiyo iliyofanya dunia ikawepo na vitu vyote vilivyopo. Ni nguvu ya matamshi, ni nguvu ya kutamka, ni nguvu ya neno. Mungu akasema na iwe, na ikawa. Haleluya, haleluya. Na ndani yako kuna sehemu ya ile nguvu. Mungu anasema nikatia pumzi, yani baada ya kutengeneza mwanasesere mmoja anayefanana na wewe mwenyewe kama ulivyo unavyojiona ulikuwa mwanasesere, alafu Mungu akaweka, akapulizia pumzi yake ya uzima. Maana yake akachukua sehemu ya mamlaka zake akaiweka kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo mamlaka zikakufanya ukawa hai. Hizo mamlaka ndizo unazotakiwa uzitumie ili mambo yako mengine uyatamkie yawe hai, kama Mungu alivyotamka ukawa hai. Sisikii kelele za mtu anayejisikia furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ni kitu ni yani unaona kama ni vitu vya kawaida, lakini iko nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameweka. Ndio maana anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sura na kwa mfano, sio huu mwili. Huu mwili tutauacha hapa, lakini iko sura na mfano wa Mungu ndani yetu. Ndio hii inayoongea. Hii sura na huu mfano ndio hii unayesikia sauti yake. Hii ikisema kwa jina la Yesu wiki hii lazima uniheshimu. Lazima itaniheshimu kwa jina la Yesu. Na wewe lazima utamke kitu na shetani asikie. Haleluya. Utamke vitu, yani mpaka wadudu, mpaka bakteria, mpaka virus wasikie, kwa sababu wana masikio. Haleluya. Nafanya kwa imani bila kusita. Haijalishi itakuwaje, sio kazi yako kwamba itakuwaje, sio kazi yako. Wewe kazi yako kutamka kwa imani bila mashaka. Imekuwa itakavyokuwa, lakini kazi yako ni kutamka. Sema amina. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 11:25 mpaka 26, msingi wetu tutanauweka hapo kwa mtu yote anataka kwenda kwenye maombi ili asiwe na kikwazo wala kizuizi. Lazima ukumbuke kwamba Biblia inasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. 26 anasema lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtajisikia furaha ndugu yako anapofanikiwa, na Mungu wa mbinguni hatakufanikisha wewe. Lakini kama hausikii huruma mwenzako anapopita kwenye pito, Mungu wa mbinguni hata kuonea huruma wewe. Lakini kama wewe ufurahii kuona mafanikio ya ndugu yako, basi Mungu wa mbinguni naye hata kufanikisha wewe. Usiishie tu pale kwamba kusamehe na hilo, iongeze zaidi. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba kumbe Mungu yeye anachotaka, kile unachotaka wewe kufanyiwa, kile unachotaka wewe kufanyiwa na Mungu, basi na wewe kwa sababu unambeba Mungu ndani yako, wafanyie na wengine. Are we together? Unaelewa kwamba sio kusamehe tu, sio kusamehe tu, chochote ambacho wewe unataka ufanyiwe na Mungu, basi hakikisha na wengine.
Unatamani wafanyiwe hivyo au wewe unawafanyia? Unanielewa? Sio tu kusimama na kusamehe ili Mungu wa mbinguni akusamehe. Lakini je, unafurahi ndugu yako akipata mafanikio? Unafurahi? Kama unafurahi basi na Mungu atafanyaje? Atakupa tena mafanikio kama ya yule aliyofanikiwa. Lakini kama hautofurahi kwa sababu ya kufanikiwa kwake, basi ujue na Mungu hatakufanikisha wewe. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani jiongeze, jiongeze. Kile unachotaka Mungu akufanyie, tamani na mwingine afanyiwe hivyo. Na atakapofanyiwa, usipoonyesha kumtukuza Mungu hata kwa ajili ya huyo, basi nataka nikwambie na wewe Mungu hatakufanyia. Basi mafunuo Mungu amekupa leo. Yapo, Biblia inasema hivi, kama mambo yote yangeliandikwa kwenye Biblia isingebebeka. Yaani mengine Roho Mtakatifu akufunulie tu, afunue tu, afunue tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukijisikia unaumia kwa sababu ukijisikia una chuki, yaani unamfunga Mungu asiyafanye hayo kwako. Ndio maana anasema huwezi kusema unampenda Mungu at the same time wewe unamhate ndugu yako, unamchukia mtu unayemuona kwa macho. Alafu unasema unampenda Mungu. Inakuwaje? Mungu mwenyewe hujawahi muona ila tu kwa imani na kwa matendo yake makuu anayoyafanya unajua Mungu yupo. Alafu unasema unampenda ndugu yako unayemuona, umekaa naye ofisi moja, umekaa naye kiti kimoja, umekaa naye mtaa mmoja, umekaa naye nyumba moja ya kupanga, unamchukia. Haya maneno wanangu yatatufunga tu. Hauna namna ya kulikwepa, litakufunga tu. Yaani ukishaliona wewe jitahidi kuhakikisha kwamba una. Ndio maana Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa sababu usipokuwa na amani na watu wote unajifungia mwenyewe baraka. Amen. Maana usipokuwa na amani ya mtu aliyekuudhi, mtu aliyekukanyaga, mtu aliyekutukana, mtu aliyekuzushia mambo, usipokuwa na amani naye, maana yake utamchukia. Tafsiri yake ni kwamba utamchukia. Na utakapomchukia huyo unayemuona kwa macho, usije ukaenda mbele za Mungu unasema Mungu nakupenda sana. Na yule unayemchukia si mimi ndio nimemfanya. Labda niwaulize wazazi wenye watoto, hivi kama una uhakika kabisa kwamba kuna mtu anamchukia mtoto wako, wewe unaweza kumpenda? Yaani you are sure 100% kwamba kuna mtu anamchukia mwanao kabisa, umemzaa wewe, umehangaika naye hata kama ni chizi, alafu anamchukia, alafu anamdhalilisha, unaweza kumpenda? Sasa ndugu yako yoyote Mungu ndiye amemfanya, na vile alivyo Mungu ndio kamfanya, au ameruhusu, hata kama ni shetani kampiga, lakini Mungu karuhusu. Sasa ukimchukia unafunga milango ya nini? Ya baraka zako. Haleluya, haleluya. Isaya 12 mstari wa 4 na wa 6 anasema, na hakika na katika siku hiyo mtasema, shukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane hayo makuu katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa mji wa makimbilio, piga kelele, paza sauti, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Jina Bwana libarikiwe sana. Tumpigie Bwana kelele za shangwe na furaha, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu kwa watoto wa mji wa makimbilio, ni mtii ni mkuu kwa familia zetu, ni mkuu kwa nchi yetu, ni mkuu. Na tuwaambie kabisa mataifa. Niko hapa ofisini kwa najaribu kuangalia ile video ya mazishi ya kaka yangu. Ni mambo yanahuzunisha, lakini nilimtukuza Mungu. Nilimwambia Mungu asante kwa Kwa sababu hii heshima sielewi imetoka wapi. Msafara mpaka una ambulance, gari la ambulance ndio limetangulia msafara. Yaani ili kwamba mtu yoyote akijikwaa ambulance yuko pale kutoa huduma. Msafara kuanzia huko sijui ni Kidatu kule, sijui nilikuwa naangalia. Kanisa lile la Roma ni kubwa, watu wamejaa mpaka kule kwenye ghorofa zao. Watu walioingia kule, si mnakumbuka Mama Chawa? Ingia wakaa chini. Yaani unaona kabisa una haki ya kutangaza matendo makuu ya Bwana ambayo ameyafanya hata katika hayo kipindi cha majonzi. Ya Bwana libarikiwe sana. Yaani mpaka ikana, yani mpaka unaona kama huu sio msiba, ni sherehe fulani hivi tena kubwa. Ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Mshukuruni Bwana, anasema, litieni jina lake, tangazeni matendo yake makuu kwa mataifa. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi naomba kwanza kabisa tusimame. Andiko letu la kwanza la kusamehe, la kuachilia. Yaani wewe unaweza kuona kwamba ni kitu kidogo sana. Mimi yule bwana mimi nimsamehe mimi yule. Ukakomaa tu, lakini unajiumiza mwenyewe. Yaani yule inawezekana kama yeye hakuchukii lakini alikutendea tu mabaya, wewe unamchukia. Yeye mambo yake yatanyoka tu, lakini kwako yamepinda, yatapinda tu. Fikiria, tafakari, mwambie Bwana, naomba moyo wa rehema, naomba moyo wa msamaha, naomba niwezeshe. Yaani kama unajua kabisa kwamba kuna mtu unamchukia, mwambie Mungu, naomba nguvu ya kuacha, neema ya kuachilia huyu mtu atoke huko moyoni, nisije nikakosa baraka zako. Haleluya. Na baada ya kufanya hivyo basi mshukuru Bwana katika yote ambayo wiki yote hii, kama jinsi ambavyo na mimi namshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyofanya. Ni mambo ya kuumia, lakini unamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumefanya msiba wenye gharama ya shilingi milioni 9 na laki zake. Yaani na hatukudaiwa. Yaani tumefanya matumizi ya milioni 9 lakini hatukudaiwa. Yaani tunamaliza msiba hatuna deni. Yaani ni kitu ambacho unatakiwa mwambie Mungu, yeye Mungu ninakushukuru. Sio kitu cha kawaida. Ya Bwana libarikiwe. Mshukuru Mungu hata kama ulipita mwama, hata kama ulilala njaa baba, hata kama sijui nani, sijui wewe mwambie tu Mungu nakushukuru, kwa sababu inawezekana alikukwaza mama nyumbani. Yaani akili ilikuwa inakwambia wewe usipige uteke. Lakini unapotaka kunyanyua hivi ukakuta kunyanyua, yamkini ungenyanyua ungepata kesi ya mauaji. Mungu amekutetea. Mwambie Mungu asante, kwa sababu nilipokasirika, nilipotaka kufanya tukio ulinisaidia. Yaani mshukuru Mungu katika mazingira yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba press team, tupe wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu twende tukamwambia Mungu asante. Mungu kwanza unaomba rehema kwa Bwana, unaomba rehema, unaomba rehema katika mazingira yote ambayo Bwana atakushuhudia. Then anza kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, shukuru tu, shukuru tu. Mwambie hata Mungu asante kwa ajili ya hawa watoto wa Mji wa Makimbilio ambao wako kanisani jioni hii. Mbona wengine hawapo? Tukushukuru kwa ajili ya hawa waliopo. Wawezeshe na wengine wawepo Jumapili nyingine. Yaani kuna vitu vingi vya kumshukuru Mungu.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Shalika parakatos. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Yesu wewe ni Baba yetu, ni Baba unayeweza.
Jesus. Jesus. Shalika.
Imba wewe, wewe Mungu wetu,
Zako.
Ni Mungu unaweza, unaweza kutujibu Yesu, unaweza kutuinua Mfalme, unaweza kutenda yaliyo juu ya fahamu zetu.
Posheli protokosakata katoshelipa. Do not leave us alone, Father. May you raise upon us your mercy, your mercy, Lord, your mercy, Lord, your mercy.
Hakika wewe Mungu ni Mungu unayefanya makuu.
Release your power of mercy upon us, O Lord.
Asante.
Tosheli prakatosa untopara shekeli ya malika takata. Mwambie Yesu, nisamee mimi. Baba, nipe moyo wa kusachilia, nipe nguvu ya kusamehe. Baba, wote wote wote, hata kama alinifanyia nini, naomba nguvu ya kusamehe. Tosha liprakatosha liprakatosa. Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Baba, shusha neema yako ya msamaha na senyaja kwako, Mungu wa rehema. Naomba Mungu rehema kwa ajili ya yote ambayo Bwana inawezekana kabisa. Mungu wangu na Baba yangu, ni pamoja na kutokujua, lakini yote ninayojua Baba, naomba rehema Yesu, naomba rehema. Toshali parakatosa. Naomba rehema kwa ajili ya kanisa la mji wa makimbilio. Naomba rehema kwa ajili ya wanaume. Naomba rehema kwa ajili ya wanawake. Naomba rehema kwa ajili ya watoto. Shali parakatasa ili parakatosa. Baba, usituache ukiwa. Baba, usituache upweke. Tupe neema ya kusamehe ili na sisi tupate kusamehewa. Tupe neema ya kupenda ili na sisi tupate kupendwa. Tupe neema Baba yangu ya kushangilia mafanikio ya wengine ili na sisi tuweze kufanikishwa. Yesu Kristo wa Nazareti, tupe roho wa upendo ili Mungu na wewe utupende sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, tuondolee roho za chuki, tuondolee roho za wivu, kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi, kile kinachokionea wivu ni wewe Bwana umempa mtu huyu. Naomba Baba usitupe moyo wa aina hiyo, kwa kuwa tunajua Baba tutakosa vingi kutoka kwako. Intosha lipra katosa lipra katosa ntatite shelima likakashakata kaporokotosha liprakata shelila lila liprokotosha poko sheketa kaparamatos. Father, we thank you. Father, we magnify your name. Do not leave us alone, Father. Release your power of forgiveness. Oshili toshili prakatas. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakuinua, kwa sababu Baba utanisaidia. Ni hakika Mungu, kusamehe Baba, kusamehe ni kazi ngumu, kusamehe ni pangumu, lakini Mungu wewe unaweza kunisaidia, unaweza kutusaidia, unaweza kulisaidia kanisa la Mungu, unaweza kulisaidia kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Tosha paraka tosha lika patakashelita. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu nenda sasa mbele za Bwana kwa kumshukuru. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, litie jina lake. Tangaza moyoni mwako na yale yote ambayo alitenda kwako, yale yote aliyokupigania. Tangaza ufadhili na rehema zake kwa jina la Yesu. Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe kuendelea kumshukuru katika yale yote aliyoyafanya. Yamkini aliachilia baraka kwako, mwambie Mungu asante. Yamkini alikuzidisha, mwambie Mungu asante. Yamkini ulipita katika changamoto, mwambie Baba ninakushukuru kwa sababu hata changamoto hii kama sio wewe nisingevuka. Mwambie Baba ninakushukuru, jina lako ni kuu mno, matendo yako ni ya kutisha. Baba, kama sio wewe leo nisingelikuwepo mahali hapa. Kama sio wewe familia yangu, baba yangu, familia yangu isingelikuwepo, familia yangu isingelikuwepo na furaha, isingeliweza Bwana majeshi kuvuka hata kufika siku ya leo. Baba, sifa na utukufu ni wewe, sifa na utukufu ni wewe, Mungu wetu na baba yetu. Tunapaza sauti zetu na kelele nyingi tukisema Baba asante, Mungu uliye mtakatifu sana, tukisema asante kwa matendo yako makuu na kwa fadhili zako za ajabu na kwa wema wako uliotutendea ndani ya wiki hii. Katika jina la Yesu Kristo, usituache Bwana, usituache Mungu. Tenda mengi makubwa zaidi ya upendo wako wiki hii inayoanza kesho. Topashali prakatasili mantasheke Kotosha li parakatos. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante kwa mapenzi yako makuu uliyoyafanya kwetu. Kama si wewe Bwana tusingeliweza kufika siku ya leo. Ndio maana tunakwambia asante, ndio maana tunakushukuru Mungu. Pokea sifa, pokea shukrani zetu mbele ya kiti chako cha enzi na cha rehema. Pokea shukrani zetu e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, pokea shukrani zetu kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa tosheli prakatosheli prakatos sheli prakatos, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, watoto wako wanaendelea kukushukuru, watoto wako wanaendelea kupasa sauti za shangwe na furaha na shukrani. Asante kwa sababu Mungu anaendelea kumimina shukrani zao mbele zako. Ye Mungu, endelea kuwasikia, endelea kuwasikia watoto wako, endelea kuwasikia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tosheli prakatosha ntatite sheli malika parakato. Father, we thank you. Toshe paraka tosheli malikata. Yesu wa Nazareti, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yohana 15:7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Maneno yangu yakikaa ndani yenu. Neno gani unalo? Jioni ya leo tunao maneno machache ambayo tunayo, tutaenda nayo mbele za Bwana ya kutusaidia tuombe tunachokitaka leo jioni, hasa kwa ajili ya siku inayoanza kesho. Tunayo maneno machache ambayo ni Mungu mwenyewe ametuahidi, ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo hatuna mashaka na Mungu wetu kwamba ahadi zake ni amina, tena ni kweli. Kwa hiyo kama Bwana na amesema tuombe lolote, na kwamba yani maneno yetu, maneno yake yakikaa ndani yetu, basi tunachukua neno hili jioni ya leo. Isaya 52 mstari wa 13 anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Hili ni neno ambalo limekaa ndani yetu. Mtumishi wa Mungu atatenda kwa busara. Mtumishi wa Mungu, wewe utatenda kwa busara wiki hii inayoanza kesho, utatenda kwa busara. Na tena baada ya kutenda kwa busara utatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu, nawe utakuwa juu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ni neno limekaa ndani yetu. Tuombe lolote. Bwana ulisema utatuinulia, utatuinua, tutakaa juu sana, utatutukuza. Bwana ulisema. Simama mbele za Mungu, mwambie Baba asante, kwa sababu ndani ya wiki inayoanza kesho, sawa sawa na neno lako, utatuinua katika maeneo yote. Kazini utatuinua, kwenye biashara zetu utainua, kwenye amani ya ndoa yetu utainua. Kila kitu Mungu atainua, kwa sababu ameahidi kutoka kwenye neno lake. Maana alisema maneno yake yakikaa ndani yetu, na hilo ni neno mojawapo lililoko ndani yetu. Hebu tukalisimamia ile neno, tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu wiki hii tutapokea, utatutukuza, tutatenda mambo mengi kwa busara. Manake Mungu atatufundisha akili, Mungu atatupa akili, atatupa ubunifu, tutatenda kwa busara. Na tukishatenda kwa busara, atatutukuza, atatuinua, atatuweka mahali palipo juu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, nakushukuru kwa ahadi yako. Omba kijana, omba mwanamke, omba baba, omba, mwambie Baba ninakushukuru. Omba kwa kumaanisha, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Usiwe na mashaka, neno la Kristo liko ndani yako, na yeye ndo ametuahidi ya kwamba atatupa uwezo ili tutende kwa busara, ya kwamba atatutukuza, ya kwamba atatuinua, Atatuweka mahali palipo juu, mahali palipoinuka sana. Baba, naomba wiki hii kwa watoto wa mji wa makimbilio walioko mahali hapa na ambao hawapo, wiki hii Mungu wa mbingu na nchi, ikawe kwao ni wiki ya kutenda kwa busara, ikawe kwao ni wiki ya kufanya kwa busara, wiki ya ubunifu, wiki wa kufanya mambo kwa ushuhuda wa Roho wako Mtakatifu Bwana, ili Mungu tukapate kuinuliwa, ili Mungu tukapate kutukuzwa, ili Mungu tukapate kuinuliwa juu, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi, wewe mwenyewe utatufanya kufanya mambo yetu kwa kutumia akili zako na busara zako na ufahamu wako na maarifa yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watoto wa mji wa makimbilio wakaongezeke kiuchumi, wakaongezeke kiuchumi, wakaongezeke kiutendaji, wakaongezeke kiroho, wakaongezeke katika kukupenda wewe, wakatenda kwa busara na kwa hekima, ili kwamba Mungu kawainue sana katika jina la Yesu, kawainue sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu utafanya sawasawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Bwana na akakujaze kwa hekima na busara sawasawa na ahadi zake. Ndani ya wiki hii ukafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Ndani ya wiki inaanza kesho, ukatende kwa busara na kwa ubunifu na kwa nguvu zote, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ukafanikiwe sana, ukainuliwe sana na ukawekwe mahali palipo juu sana katika jina la Yesu. Zaburi ya 126:1-2 anasema, Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii Mungu akakutendee mambo ambayo utakapoyaona na yatakapokuwa, yani kwako ikawe mshangao. Sema amen. Yani mambo ni makubwa ambayo hukutegemea ndani ya wiki hii, katika jina la Yesu. Akakutendee mambo ambayo kwako itakuwa ni mshangao, na hata majirani zako na ndugu zako watakapoona, watakapokusikia, wakapate mshangao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lakini pia akakufanyia kicheko, akakufanyia kicheko. Maana yake ulikuwa na huzuni ndani ya wiki inayoisha sasa, lakini wiki inayoanza kesho akakufanyia kicheko tangu Jumatatu mpaka Jumamosi katika jina la Yesu. Yaani Mungu akafidie huzuni yote uliyokuwa nayo wiki hii, akaifidie kwako wiki ijayo, ikawa ni ya furaha, ni ya kicheko, ni ya amani katika maeneo yote, kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, yani ukajisikie furaha na amani katika jina la Yesu Kristo. Na ikawe hivyo sawasawa na kuamini kwako katika jina la Yesu. Kisha 42 Ayubu 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Unaona uzuri wa kuwaombea. Yaani maadui zako ni mtaji, maadui zako ni mtaji. Yaani ukiona maadui zako yani ukiona watu wanakuchukia, huo ni mtaji. Kwa hiyo wewe wabariki, wewe agiza. Kama kuna neno linasema maadui zako watabeba magonjwa yako, wewe agiza kama neno lilivyosema. Lakini maadui ni mtaji. Biblia inasema utakapoyafanya hayo, Mungu atakujaza maradufu zaidi. Yaani atakuzidisha maradufu zaidi. Bwana atakuongezea maradufu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba ukatende mema kwa maadui zako na watu wote wanaokuchukia, ukatende mema juu yao, ili Bwana akakuzidishe maradufu katika jina la Yesu. Bwana akakuinua na akakuweka mahali pa juu mpaka huyo adui yako apite mbali katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Lakini anasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari wa 19 kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kila mateso katika mwili wako, kila mateso kwenye ndoa, kila mateso kwenye familia, Bwana akakuondolee yote ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa na neno lake, mateso yapo, changamoto zipo, lakini Bwana akakuondolea hayo mateso na changamoto wiki hii katika jina la Yesu. Akakutie nguvu. Kama ni lazima upite katikati ya moto, akuwezeshe kupita katikati ya moto na huo moto usikuunguze katika jina la Yesu. Kama utalazimika kupita kwenye mafuriko ya maji, akuwezeshe kupita kwenye mafuriko, lakini usigarakishwe katika jina la Yesu. Ahadi ya Bwana na ikatimie kwako ndani ya wiki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toshili prakatoshantati limasa karabosos. Bwana anasema katika Kumbukumbu la Torati 7:15, hiyo ichukue, hiyo ichukue. Anasema na Bwana mtoto wa mji wa makimbilio, Bwana atakuondolea ugonjwa wote, ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kama unaona kuna ugonjwa wa Kimisri kwenye mwili wako, kama unaona kuna mateso ya Kimisri ndani yako, sikiliza mwanangu, mwambie Mungu ndani ya wiki hii, naomba yaondolewe yote, yakatiwe kwao wanaonichukia. Kama wanataka kusalimika, wasiendelee kukuchukia, lakini magonjwa hayo yasiendelee kubaki kwenye mwili wako. Mungu atajua atayapeleka wapi, lakini ahadi ya Mungu atakuondolea magonjwa yote. Sema amina. Sema amina kama unaamini. Bwana na akakuondolea. Alafu anasema atayaweka juu ya wote wanaokuchukia. Haleluya. Yapo magonjwa madaktari wamekwambia wewe ni mtu wa kunywa dawa mpaka unakufa. Sikiliza, Bwana anasema hivi, hayo magonjwa ni ya Kimisri, hayo magonjwa sio yako. Mwambie Bwana, neno lako linasema utaniondolea ugonjwa wote, sio mmoja, wote. Utaatia kwa wanaonichukia. Kwani Mungu mimi hakuna watu wanaonichukia? Kwani Mungu wewe hujui wanaonichukia? Tena wengine unawajua kabisa, unawajua kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amuru hayo yaondoke, kwa sababu Mungu alisema hivi, maneno yangu yakikaa ndani yenu ombeni lolote. Sasa hilo neno haliko ndani yako, kwamba Bwana umesema utaniondolea ugonjwa huu. Ondoa huo ugonjwa kaweke kwa wanaokuchukia. Mungu amesema. Sema amina. Sema amina. Hebu katika hili lazima usimame, uhamishe wewe mwenyewe. Wewe ndio unajua una ugonjwa gani kwenye mwili wako. Madaktari wamekutisha kwamba wewe endeleaga. Wewe mwambie, sikiliza, sikiliza ugonjwa, sikiliza. Neno la Bwana linasema utaondolewa, utakwenda, utapelekwa kwa wanaonichukia. Kuna watu wanaokuchukia wewe hujui, lakini Mungu anajua. Mungu achukue apeleke huko. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu neno hili ninalijua na neno hili ninalifahamu, na wewe umesema tuombe lolote, maneno yangu, neno yako yakikaa ndani yetu tuombe lolote. Ili neno mojawapo lililokaa ndani yetu, Baba, naomba tuponye magonjwa yote, tuondolee mateso, tuondolee kila aina. Simama omba mwanamke, simama omba baba, simama omba kijana, simama mwambie Baba, hebu fanya kama neno lako lilivyosema, fanya kama neno lako lilivyosema kwa jina la Yesu. Kwa nini niteseke wakati Bwana umeniahidi? Baba, kwa nini niteseke? Na neno hili ni neno lako, umesema kwa ajili yetu sisi. Ulisema kwa ajili yetu sisi. Father, remove each and every calamity, spirit and diseases. Kotoshili prakatos. Kwa sababu sio Bwana majeshi, sio kusudi lako. Shetani alipanda magonjwa ndani yetu, na ulisema utayaondoa, utayatia kwa watuchukiao. Naomba watoto wa mji wa makimbilio wote ambao Mungu wako watu wanaochukia bila sababu, wanaochukiwa bila sababu, Mungu wangu na Baba wangu, waondolee magonjwa yao yote, ukayatie kwa hao ambao wanawachukia bila sababu. Ntosholi prakatasilika shikotokupramata. Father, in the mighty name of Jesus, behold, your word is real and true. Father, remove each and every Kind of diseases in our body. Go and put it to those who hate us, O Lord. Who hate us, O Lord. Tashili prokotosia. Taspu tashiki takaramo sokoto. Baba wewe unawajua, Baba wewe unawajua. Baba wewe unawajua, kwa jina la Yesu wewe unawajua. Baba wewe unawajua. Rikashakatoko parakatos limashakantarike sheke lila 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 kaparakatos patakayaka sheli barakatos utasheli marakato pantate sheli katiki parakato taraka porokoto shaliga lila lia katika jina la Yesu Kristo chakatoko pramatakashi sheke lila liporokotos. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Fanya jambo jipya kwa mama huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu. Fanya jambo jipya Bwana, kuanzia leo, kuanzia leo, ondoa magonjwa ya moyo, ondoa magonjwa ya sukari, ondoa magonjwa ya vidonda vya tumbo, ondoa magonjwa ya maumivu ya mifupa, ondoa magonjwa Bwana majeshi ya ngozi, ondoa magonjwa ya macho, ondoa magonjwa Mungu wa mbingu na nchi ya maumivu ya mwili, maumivu ya mwili kotasheli prokotos. Ondoa Baba yangu na Mungu wangu magonjwa sugu, magonjwa sugu, UTI sugu, typhoid sugu, malaria sugu. Ondoa Baba, ondoa Yesu. You are able to do this, Father, because you are a creator. Tosheli prakatao shali morikata. Make a new creation to this woman and this father and this sister and this boys. In the name of Jesus. Mfanye uumbaji mpya Yesu Kristo Nazareti kwa ajili yao, kwa kuwa Mungu unakwenda kuondoa magonjwa, unakwenda kuondoa magonjwa ya laana, unakwenda kuondoa magonjwa ya kurithi, unakwenda kuondoa magonjwa ya kutupiwa, unakwenda kuondoa kwa jina la Yesu, kwa utukufu wako. Ondoa magonjwa ya kurithi, ondoa magonjwa ya kurithi na ukayatie kwao wanaowachukia watoto wako wa mji wa makimbilio, popote walipo, popote walipo, na yoyote anayefuatilia channel hii, Bwana muondolee magonjwa yake, katie kwa maadui zake, kotosha li prakatas. Baba asante Baba, nakushukuru sana. Kosheli prakatosha lakapoto katika jina la Yesu. Mungu na akakuondolee kila ugonjwa ndani yako na akatie kwao wakuchukiao katika jina la Yesu. Mungu akaliangalie neno lake na kulitimiza kwako kwa kukuondolea magonjwa kwa majina yao, akayatie kwao wakuchukiao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tuangalie li neno la mwisho tuweze kumaliza kipindi chetu cha maombi ya shukrani na kuipangia siku ya wiki yetu hii. Anasema katika Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 8, anasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Namba 2, mstari wa pili, taabu ya mikono yake hakika ataila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakikuzunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. I believe wewe ni mtu unayemtumikia Bwana, ni mtu unayemcha Mungu. Ndio maana hata jioni hii umeacha mambo mengi ambayo wengine wameshindwa kuiacha. Uko hapa manake unamcha Mungu, unampenda Mungu, unamtamani Mungu, unatamani kuwa karibu na Mungu ili akufundishe, ili akubebee mizigo yako. Anasema taabu ya mikono yako utaila. Manake hakuna kazi yoyote utakayoifanya kwa mkono wako usibarikiwe katika jina la Yesu. Na uende ukafanye kazi yoyote kwa mkono wako na Bwana aibariki sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu. Anasema utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema. Utakuwa heri. Unajua kuwa heri, yani kila upande umezungukwa na neema za Mungu, kila upande umezungukwa na baraka, kila upande. Haimaanishi hautapita kwenye changamoto. Utapita kwenye changamoto, lakini ukipita, ukigeuka hivi unakutana na mtu wa kufariji kwenye changamoto yako. Ukigeuka hivi unakuta mtu wa kukuondolea changamoto. Ukigeuka hivi unakuta Mungu anakutia moyo. Yaani una heri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani amani Nyumbani na mke wako na watoto wako, yani vitu vitamwagika kama maji. Mahitaji yani mahitaji kila utakachokitafuta Bwana atakifanya, kwa sababu unamcha Bwana na Bwana akakufanya kuwa heri. Kwa jina la Yesu Kristo, na ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kuanzia Jumatatu kwako ikawe ni heri mpaka Jumapili muda kama huu katika jina la Yesu. Mungu akuinulie, Mungu akuinulie watu wa msaada, Mungu akuinulie watu wa kukitangaza kibali chako, Mungu akuinulie watu wa kutangaza sifa zako, ili uwe wa heri kwa watu, watu wafanye mambo ya heri kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akuepushe na ajali, akuepushe na uharibifu wa aina yoyote, makusudi mabaya ya shetani, makusudi mabaya ya mizimu, makusudi mabaya ya uharibifu wa magonjwa. Bwana akuepushie mbali, kwa sababu yeye unamcha, wewe unamcha yeye. Katika jina la Yesu sema amen. Sema tena amen. Kama unaamini piga kelele za shangwe na furaha. Simama juu, tamka maneno ya imani. Niweke mikononi mwa Bwana kwa safari hii inayoendea siku ya kesho kutwa. Bwana akanifanye kuwa miale ya moto. Yaani watu wote waliokusudia mabaya ni wakiniona, vipaji vya uso wangu viteme miale ya moto kama skadi. Mwambie tu hivyo Mungu na Mungu atafanya. Yaani vyovyote utakavyoona. Kama hujui hata kuongea Kiswahili, ongea kwa kilugha. Yaani mwambie kwa lugha yako, Mungu, huyu mtu. Yaani huyu mtu moto umzunguke, moto wa Roho Mtakatifu umzunguke, mishale ya moto umzunguke. Yoyote atakayemnyoshea kidole, kidole hicho kikatike na kikauke. Ongea kwa kilugha. Unajua kilugha kina uzito sana kuliko lugha za watu tulizojifunza. Jina Bwana libarikiwe sana. Kilugha kabisa kile, sio Roho, yani sio kunena kwa lugha, kile kilugha kabisa. Alafu ukishindwa nena kwa lugha katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana wa vita. Wewe ni Bwana wa vita. Ninaamini hutoniacha, ninaamini hutonipungukia. Ninaamini Bwana utapigana vita dhidi ya maadui wote watakaosimama kinyume nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ebu Baba yangu Mungu wangu, mishale ya moto ikatoke katika mwili wangu kwa adui yoyote anayesimama kwa lengo la kunifanyia mabaya. Bwana, tema cheche za moto, tema cheche za moto, achilia mishale ya moto juu ya maadui wote watakaojaribu kuzuia kazi yako isifanyike pale Moshi, katika jina la Yesu Kristo. I command every calamity spirit and manipulation, stagnation and delaying spirit to be scattered and broken. Tosha prakatosha kalika porokotosha ntatite. Every ancestral spirit and yoke, yoke, yoke of witchcraft in the name of Jesus be broken, be scattered. Fire of Holy Spirit, fire of Holy Spirit, fire. All who will stand against me, oh Lord, every weapon that formed before me, let them not succeed, not succeed in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Mungu, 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 Mungu. Toshelika prakata. Kumbuka Baba, siendi kufanya mambo yangu, naenda kuyafanya ya kwako. Baba yangu, wewe ndio upigane vita, wewe ndio usimame Bwana majeshi kupigania maslahi yako mwenyewe, kupigania kazi yako mwenyewe. Mimi ni mtumwa tu, nakwenda kufanya vile ulivyoniagiza kwa utukufu wako Baba. Nimetii sauti yako nami naenda kwa jina la Yesu. Tazama hata ulimwengu wa giza umeshaanza kutrembo, umeshaanza kutetemeka. Bwana ameanza kufanya vitisho, lakini hivyo vitisho ni vyao na miungu yao ni vyao Bwana na madhabahu zao. Lakini Yesu, I will stand with you. I will stand with you. I will never tremble. I will never fear about all things before me. Toshipa takapotokushalika prakatos. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nimwombe mzee wangu Katibu wangu mkuu amshukuru Mungu, atuahirishie ibada yetu kwa maombi.
Umezungumza pamoja nasi. Mwaminifu, nasema asante kwa kila kitu ambacho Bwana tumejifunza, tumeweza kuomba mbele zako. Mwaminifu, tunaamini kwamba wewe ni mwaminifu sana, unakwenda kutimiza sawa sawa na vile ambavyo tumekuomba. Baba, ukaendelee kututia nguvu katika wiki hii yote, kama ambavyo mtumishi wako ameweza kunena yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu. Baba, ikawe hivyo sawa sawa na mapenzi yako, na kwenda kinyume na mipango yote ya kuzimu ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Baba, tunaomba ukatawale wewe, ukatuongoze wewe, na mwisho wa siku Bwana, katika ibada mbalimbali ambazo tutakuwa tunawajibika kufika hapa, ukatuwezeshe kufika tukakuabudu Mungu mkuu. Yote naweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Nendeni.